Nipo na meneja wa viwango katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Meneja, hebu tuambie maandalizi yapoje kuelekea mtanange mkubwa wa Tanzania Prison dhidi ya Yanga, watoto wa Jangwani? Ndio.
Tumeona uwanja unapotengenezwa, eh?
Ya.
Haya ni maandalizi ya mechi ya Jumapili tarehe 11.
Ndio. Ndio.
Wanangu, watu waje wajimwaemwae, wakae kwenye majukwaa waangalie mechi.
Ndio.
Wasisahau kwamba Jumapili mwana Jangwani anakuja Mbeya, lakini mwana Jangwani huyo huyo bila Prison wala mwana Jangwani hapa wala Simba tumuoni Mbeya.
Ndio. Ndio.
Kwa anapokuja mwana Jangwani hapa au Yanga au Simba ni Prison au Mbeya City.
Hebu kifupi wahakikishie wana Mbeya, yani pitch itakuwaje?
Yaani wana Mbeya msio na hofu na mimi, mimi ni mzoefu na vitu hivi. Mkongwe, meneja uwanja mkongwe ambayo hana shida na vitu kama hivi. Pichi naliandaa kwa ajili ya Jumapili. Mje muone pichi lilivyo. Tena sasa linaanza. Mbona mashine inafyekwa? Hii mashine inafyekwa kwa sababu kuweka vizuri pitch ili tupige rangi, mje mwenye mwae hapa uwanjani, uwanja wa Sokoine.
Ya.
Huu ni uwanja wa Sokoine. Mje muone mechi ya Jumapili. Jumapili tarehe 11, 15, sijui kuna 18, kuna 25. Prison ana mechi 4 mfululizo hapa nyumbani. Ni mechi ngumu, lakini tunahakikisha tumshangilie Mbeya Prison. Tumshangilie Prison jamani. Tumshangilie Prison sababu bila Prison si Yanga haji hapa Mbeya. Haji.
Sawa. Naona meneja, hali ya hewa nzuri kabisa kama mnavyoona mawingu huko juu. Meneja, mmejiandaaje na kamati ile ya kuzuia mvua isinyeshe ili mambo yawe mazuri Sokoine?
Huu ni mwezi wa pili.
Ndio.
Watu wamekamata mvua sasa hivi.
Ndio.
Wamekamata mvua. Hakuna sehemu mvua tena sasa hivi.
Ndio.
Tuone mtanango wa Yanga hapa. Hakuna tena kusema sio kinaenda kimerudi, eti mvua sio yeshe mvua uwanja sio uogelee kwenye maji kwenye uwanja uogelee mtu. Tunangoja tarehe 11. Tuje tucheze mechi, tuone mechi nzuri siku hiyo hapa Sokoine. Karibu wana Mbeya hapa Sokoine tarehe 11. Yanga yupo hapa. Azamu anakuja hapa. Nani mwingine tu, timu kama 4, Azamu anakuja hapa, Yanga anakuja hapa, nani anakuja hapa. Kwa hiyo tushangilie, tuishangilie timu yetu ya Prison. Wote wana Mbeya tuungane, tuishangilie Prison. Lakini tuishangilie Prison. Tafadhali, bila Prison Yanga haji hapa.
Umesemaje wewe ni nani?
Hapana, yani na kanisa.
Huyo ni meneja wa uwanja wa Sokoine akijaribu kuweka vitu sawa kuelekea mchezo mkubwa wa Tanzania Prison dhidi ya Yanga. Lakini mlichomsikia atakuwa ameteleza. Mimi najua huyu ni shabiki wa Mbeya City na shabiki wa Prison.
Na Ken Gold, usimsahau na Ken Gold.
Ya, na Ken Gold. Ya, na Mbeya Kwanza, mtoto wetu ambaye ametoka na Mbeya Kwanza.
Na Mbeya kwanza, Mbeya kwanza kateleza, ana mama tu, akateleza, mtoto akiondoka mwache, atarudi mwenyewe nyumbani, nyumbani.
Lakini atarudi hapa, ni nyumbani.
Tuje tumshangilie Prison tarehe 11, wananchi wa Mbeya wote, vitongoji vyote, Songea, Sumbawanga, wapi wapi, mje muone.
Lakini meneja, vinginevyo tuzungumzie sehemu nyingine, sehemu ya maliwato, usalama wa watu wakija uwanjani upoje? Hebu tuhakikishie wewe kama meneja.
Kwanza tunaanza usalama mali watu tunaanza kufanya kazi sasa hivi.
Ndio.
Muda wote tunasafisha mali watu, watu wakifika angalau wajisaidie kwenye eneo nzuri. Mimi najua watu wakikaa sehemu kuta burudani hawezi kunyanyuka nyanyuka, lakini kwa tahadhari tunafanya vizuri, tunakaa vizuri, haina shida. Lakini pia kwa usalama wa watu wakifika uwanjani watulie kwenye mabenchi haya, watulie ili wasihamehame, wasihamaki hamaki, wasiwe na uoga uoga, wasiwe na uoga uoga kwamba Prison anafungwa Prison, tunamshangilia. Yanga atafungwa, Yanga atafungwa. Prison sio timu ya mchezo. Yanga atafungwa tu kwa sababu tukiwa pamoja wote watu wa Mbeya, huu uwanja ni wa mkoa. Tutaungana na mkoa mzima kuhakikisha kwamba tunamshangilia Prison, mechi timu ya nyumbani. Mje Mbeya, mje uwanja wa Sokoine tumshangilie Prison. Tuache watu wa Yanga na Simba sio na nani. Wale wanakuja wanaondoka wale. Huyu tuko naye hapa hapa, mwanetu huyu. Mwanetu mwanangu, mwanetu bwana, ndugu yangu, huyu mwanetu ni mwanetu.
Shabani Nasoro, mchambuzi wa kandanda na mtangazaji mkongwe wa habari za michezo na vile vile anafanya kazi za MTV na
Ni mwanetu.
Bwana.
Com2. Huyu ni Mr. Chupli tunamwita Shabani Nasoro.
Chuplit.
Ya, ndugu Shabani, hebu tuambie wewe kama mchambuzi wa
Ah, yes.
Sogea uwanjani. Onyesha uwanja.
kandanda vile na mtangazaji wa kandanda, tuambie mtanange wa Tanzania Prison dhidi ya Yanga unauonaje?
Yes. Njoo. Njoo bwana. Yaani unachungulia.
Of course ni moja kati ya mechi ngumu kwanza, mechi ambayo siku zote Yanga anapokuja katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine anakuja kivingine, lakini kama ulikuwa hujui kwamba Tanzania Prisons hana mwenendo mzuri anapocheza na Yanga.
Ndio.
Mara ya mwisho Prisons kumfunga Yanga ilikuwa ni mwaka 2018 hapa hapa katika dimba la kumbukumbu Sokoine.
Kwa hiyo tangia hapo Prison amekuwa akipata mateso makubwa sana anapocheza na Yanga katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine. Kwa hiyo ni moja ya mechi ngumu, mechi ambayo kila mmoja anatamani kushuhudia baada ya ligi kusimama kwa muda mrefu, kupisha michuano ya mataifa ya Afrika AFCON. Burudani inarejea tena katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine siku ya Jumapili. Tanzania Prisons anakuwa mwenyeji akiwa anamwalika Yanga. Lakini kizuri zaidi ni kwamba Prisons wanaingia wakiwa na mwalimu mpya baada ya kuachana na mwalimu Freddy Felix Minziro, mwalimu Ahmadi Ali ambaye tayari ameiongoza Prisons katika michezo minne. Katika michezo minne hiyo ameshinda michezo mitatu, amekwenda sare mchezo mmoja. Performance nzuri sana ya mwalimu Ahmadi Ali, na Ahmadi Ali ni mmoja kati ya walimu ambao amezicheza sana mechi hizi kubwa akiwa kama kocha wa kikosi cha KMC. Kwa hiyo naamini kwamba ni mchezo mgumu, usitarajie urahisi kwamba Yanga atapata matokeo kirahisi ama Prison atapata matokeo kirahisi. Dakika 90 zitazungumza kwenye pichi hii hapo unaiona siku ya Jumapili ya tarehe 11 mwaka 2024 mwezi wa pili, Sokoine Stadium. Umeona meneja huyu hapa uwanja wa kumbukumbu
Na mimi
Sawa sawa.
Sokoine,
nakukumbushe,
Ndio.
Modesto Simaluka.
mimi nakukumbusha kabisa kwamba tuwashangilie Prison. Tuwashangilie pamoja na maelezo yako mazuri sana ya kihistoria, lakini tuwashangilie Prison.
Prison ndo timu yetu.
Hii ndio timu yetu, timu ya Mbeya.
Timu ya Mbeya hii.
Tuwashangilie. Ana maelezo mazuri sana huyu mwandishi wa habari ndugu yangu. Maelezo yake mazuri sana. Anakumbushia yaliyopita, yaliyokuwepo na yanayokwenda. Lakini sisi tunasema tukifika hapa kumshangilia Prison. Kwamba Prison.
Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho.
Ya, na kuna lile bendi ten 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 ten.
Majela, jela, jela. Hey, hey, majela. Piga kwata. Hey, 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 hey.
Ya, hizi ni story fupi kuelekea mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Nilikuwa na meneja pamoja na mchambuzi wa kandanda mtangazaji Shaban Nasoro katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Asanteni.